Watu wawili wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo wameuawa baada ya kutekeleza mashambulizi katika eneo la Longerer, kaunti ya Baringo. Wawili hao walikuwa miongoni mwa wavamizi walioshambulia wakazi usiku wa kuamkia jana na kuiba idadi isiyojulikana ya mifugo. Viongozi wa eneo hilo wamemshutumu Rais William Ruto kwa serikali yake kushindwa kudhibiti wizi wa mifugo na utovu wa usalama. Mwanahabari wetu Mary Mwoki ana taarifa hiyo kwa kina.
Shule ya msingi ya Tibingar ndiyo ya hivi karibuni kufungwa kutokana na ukosefu wa usalama katika kaunti ya Baringo. Zaidi ya familia 2700 zimelazimika kutoroka kwao na kukita kambi kwenye kambi hizi za wakimbizi wa ndani. Kuhama kwa familia nyingi kumesababisha shule kadhaa kusalia bila wanafunzi na hivyo kufungwa. Shambulizi la hivi karibuni likishuhudiwa siku ya Jumatatu usiku ambapo washukiwa wawili wa wizi wa mifugo waliuawa na wakazi wenye ghadhabu. Waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Penina Malonza aliwatembelea waliohamia kambi hizi na kutoa msaada wa chakula. Aidha, chifu wa eneo hilo pia alielezea kukerwa kwake na utepetevu wa serikali kuhusiana na swala hilo.
I cannot develop myself. Na mbuzi yangu iko pale Seretion na Kasiokon. I don't know serikali watachukua namna gani. Hao wamesema kwanza ukitaka kumaliza location toboa chief. That is why tunang'olewa sasa. Ni aibu sana chief aombe ombe na alikuwa mtumishi wa serikali.
Kenya is a nation that is known for peacekeeping, and therefore we cannot be the country that every other Eastern African country is running to. Yet we have part of our sessions that are already suffering because of the cattle rustling.
Viongozi wa eneo hili wameelezea kutoridhika na serikali katika kile wanachokitaja kama ukosefu wa juhudi za kutosha kupambana na wizi wa mifugo. Viongozi hao wanadai kuwa licha ya kuzungumza na Rais Ruto na Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki kuhusiana na visa hivi, bado hakuna usalama.
Sasa hii mimi naomba nataka kwenda kupumzika because I was supposed to be in terminal leave. Na sasa mimi naona bado nakaswa kuongezwa stress. Na sitaki kukupa mimi mwenyewe.
Tunashindwa. Yaani serikali imekuwa ni nini? Hata mimi saa zingine najiuliza, kwani serikali wanashindwa na watu binadamu kama sisi?
Ile shida sisi tumepata, mimi kwanza na Makilap hapa, ni kuambia maneno yetu William Ruto, kwa sababu yeye mwenyewe anaelewa. Sasa sijui tumwambie kiwango gani. Na tulipiga UDA kwa sababu tulikuwa na matumaini ya kuwa hii shida itaisha.
Me, I am already mad. Because this is not what government should do to their people. Hii hapana. It is no longer normal in Baringo North, in Saimosoi. Hakuna kitu ambaye sijamwambia William Ruto kwa sababu ya shida ya pande hii. Hakuna. Hakuna chochote sijamwambia Kindiki, hakuna chochote sijamwambia. The last one ikiwa State House, naambiwa usilie sana, usilie sana, nyamaza kidogo.
Washukiwa hao wa wizi wa mifugo waliouawa walikuwa miongoni mwa kundi kubwa lililoiba mifugo eneo la Akorean. Watu hao walifumaniwa na kuuawa eneo la Endao karibu na mji wa Marigat. Miongoni mwa mifugo walioibiwa ni pamoja na mbuzi 200 wa chifu wa eneo hilo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.